Kowe Kinabo, siku ile pale uliniita uliongea maneno mengi sana. Kumbe ulikuwa na kwako jambo, si ndio? Nani kakwambia msafirishe mke wangu bila idhini yangu mimi mume wake? Nani kakwambia?
Wewe una mke wewe? Umeoa lini wewe Makoba? Sasa kwa taarifa yako nisikilize, sijui Makoba, sijui Kikoba. Ninachokuambia mdogo wangu mimi nimemsafirisha huko mbali. Hutaka umuone, hutaka umsikie na hutaka uone maisha yako, hutaka umuone kwa taarifa yako. Na maisha yake yatakuwa ni huko huko kijijini. Mjinga, kuna mchezea mdogo wangu hapa, afu mimi nitarizika hilo. Ameacha mwanamume mwenye hela haje kufuata wewe kapuku wewe. Wewe una nini wewe? Mjinga mkubwa wewe.
Kimya wewe.
Ndio.
Kimya, kimya, mjinga wewe. Unapata wapi kauli ya kufungua domo lako na kuongea unavyotaka? Wewe umenisahau. Mimi ndo naitwa Makoba, Kontawa. Umeona? Mtawala, kitai kichote. Wewe nani mpaka unafungua domo lako? Sasa sikiza nikwambie mjinga. Wewe nakupa onyo, nakupa masaa 24 namtaka mke wangu. Asiporudi hapa nitakutia mibiso ya kila aina. Mjinga wewe. Potea, kimbia.
Habari yako binti?
Sikiliza. Naomba vitu.
Nikupatie vitu nilivyokuwa navyo, vitu vya kwangu vinakuhusu nini?
Oya. Oya. Zingatia kitu nilichokwambia. Mimi ni dakika 2 tu nakichakaza hapa, sawa? Toa vitu ulivyokuwa navyo.
Wewe acha kunizingua.
Oya. Lete mwenyewe. Toa vyote, toa vyote, toa. Vyote toa. Toa na hiyo sasa. Unatembea na mali, unatembea kiholela holela hivi. Akimbia. Kimbia. Mtu unakuja kwa unapita maskani yangu kama hivi, afu mtu na vitu vya thamani na kuachaje kwa mfano. Jichanganye na siku nyingine pita hapa afu na vitu vya thamani.
Kaka hebu nipishe bwana, mimi nataka nipite mimi. Nipishe.
Oe, sikiliza. Mimi sitaki kuongea sana. Sawa? Na sitaki kukufanya kitu chochote kibaya. Ninachohitaji ni mkoba wangu tu niondoke.
Sawa. Sikupi mkoba wangu. Mkoba wangu wa nini?
Oe wewe Makibonge. Usitake nifanye kitu kibaya afu watu wote wanione mimi nuksi hapa. Sawa? Tupo wawili tu mimi na wewe.
Kaka sikupi mkoba wangu. Mkoba wangu wa nini? We vipi? Hebu nipishege mimi, unanizuia zuia barabarani hapa.
Oa. Au sio? Unanivimbia. Unijui kwamba mimi ni nani au sio? Oa, sikiliza. Unanipa unipi? Nipe mkoba huo.
We vipi kaka, mimi sikupi.
Nipe mzigo wangu. Nipe huo mkoba. Wewe mshamba nini?
Jamani kaka.
Wewe unachukulia poa nini? Hebu achia mkoba huo. Wewe unapita na vitu vizuri kama hivi hapa. Sitaki watu wote wajue. Kimya kimya. Tembea.
Wakutu lumu ulioteli boya gani hilo mwanangu? Mbona kama utawala kumenona leo, si unajua?
Sasa sikia mwanangu, nipo katika kwenye moja na mbili katika pita pita zangu, si unajua tena ile sielewi. Yaani sielewi hata mida fulani nazingatia nini. Nashangaa mara boya fulani kajipitisha hivyo. Sijui ni mtumishi, sijui namna gani vipi. Oya, sijatumia hata ubabe mimi kwenye kuvipata hivi vitu, nimeweka tu hivi. Muuni kachomoa mwenyewe. Oya we.
Ah, wewe humu tu.
Hizo.
Oa kwetu.
Mamba.
Zangu tuzingatie chochote. Juma sana mshikaji wangu. Sema nini? Ngoja tuangaikie chochote kitu hapa. Chochote kitu, sijui mnaelewa eh? Katika moja na mbili iwe hivyo. Tuzingatie chochote kitu hapa.
Wewe. Ah, wale sio poa.
Chochote kitu mshikaji wangu. Tunaishi. Sio mnajua nini? Hapa na hii hapa. Hii saa hii washikaji zangu nataka mtafute mteja hii saa. Hii tuipige bei.
Oa silver nini mwanangu? Oa mamba. Hebu angalia yenyewe nini mwanangu?
Wa yeye yenyewe, afu mimi nikiingia bondeni pale mbona tunaishi kibosi?
Usio.
Eh, oa hakika wewe.
Sasa sikia, hiyo issue nawachia nyie. Kuja kufika hapa jioni nikute mzigo tayari ushakamilika. Mimi hapa ngoja niwahi pale maskani nimcheki yule bi mkubwa wangu, kwa sababu yule bi mkubwa jau sana.
Hiyo imeisha.
Sana.
Baridi. Kwa sielewi leo mwanangu.
Oa baridi poa hapo wenyewe.
Sana hapo.
Poa baridi.
Pamoja.
Sisi tunaanza baridi.
Unajua tangu asubuhi Kitana sijamng'aza kabisa katika macho yangu. Isije wale makoroko wamemteka, unajua. Wakasebeza naye. Si unajua wanangu wale wanachuki naye.
Hicho unachokiongea inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu Kitana sio kawaida yake. Kila muda yupo maskani. Ukimkosa maskani, ukikaakaa kidogo ana katimba maskani. Lakini leo hii toka asubuhi hatujamuona hapa kijiweni.
Nimempigia simu, simu inaita tu, haipokelewi wala nini. Sasa nashindwa kuelewa.
Oya, itakuwa wale maboya wamemteka wale. Yaani tusipokuwa makini watampoteza. Sasa tunafanyeje mwanangu?
Sikiza nikwambie, nifuate. Twenze.
Kwani wewe kaka vipi kuziana njia hapa? Njia yote hiyo uioni mpaka unazuia njia?
Ah, au sio? Kwa mwanangu naongea tu unajibu unavyotaka wewe. Unaona mkutano na shoga yako nini? Oe, nisikize kwa makini. Oa siku ile pale blaza wako kukutetea ujue. Sasa leo ngoja nione leo atakutetea nani sasa.
Kwa vile tu alitokea tu, sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Yaani hata singetokea, mimi ningecheza na wewe. Hilo la kwanza, la pili, wewe kaka wewe, utafuta kutoka naye. Umeelewa vizuri? Hivi kwa kujiangalia kuanzia juu huko ulivyovaa mlemba wa mamako mzazi mpaka huku chini ulivyovaa ndala za chooni, unaweza kutembea na mimi? Eh? Hebu jiangalie, afu niangalie na mimi. Unaweza kutembea na mimi wewe? Kwa nini siokote kwa babani maskani kwako kwa wanawake zako za ajabu ajabu? Sasa cha kukuambia, sikuogopi wala sikuhofii na unikome kunifuatilia. Sasa kama mwanaume kweli niguse.
Kwambia mwanangu hali yake imezidi kuwa mbaya, naomba unisaidie mchungaji. Yaani vinavyokuambia mchungaji, binti yangu analeta matukio ya hapa na pale. Binti yenyewe ni moja tu huyo huyo, kama nilivyokuambia awali, nampenda sana mwanangu, lakini sasa nahisi kumpoteza mchungaji. Nisaidie sana kumkomboa binti yangu.
Okay. Usijali. Hata hivyo nimetokea huko, safari yote ilikuwa ni kwako. Japokuwa barabarani huko wakati nakuja nimekutana na changamoto, lakini hizo tuziache tu, Bwana atazishughulikia. Huyo binti yako yupo sasa ili tuweze kufanya naye maombi.
Binti yangu kwa sasa hayupo, ila muda sio mrefu atarudi, maana muda kama huu huwaga anakujaga hapa nyumbani.
Sawa. Basi wakati tunamsubiri, tunaweza tukafanya kidogo neno la Mungu kwa ufupi, tuone Mungu anatuongoza nini kwenye hili, si ndio? Tukiangalia neno la Mungu kwenye Biblia, Zaburi ya 72 ule mstari wa 12, neno la Mungu linatuambia, kwa maana atamkomboa muhitaji aliapo na mtu aliyenewa iwapo hana msaidizi. Unaona, atamhurumia aliaye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Huyu ndo binti yako?
Ndio huyo mchungaji, ndio binti yangu.
Ninavyokuambia zile changamoto nimekutana nazo wakati nakuja, huyu binti ndo huyu amenikaba, amenichukulia vitu vyangu vyote. Ama kweli kama ni huyu anahitaji maombi kabisa.
Wewe mzee, kitu gani kilichokuleta hapa leo? Sasa sikia. Sihitaji maelekezo yoyote kutoka kwako. Kitu ninachokihitaji, toka.
Tunahitaji kumwomba Mungu.
Oya! Nimekwambia nahitaji niondoke. Sasa sikia. Yule mbwa mwenzio sihitaji tena kumuona hapa. Nikija kumuona tena, wewe nitakufanya kitu kibaya.
Sikiza nikwambie wewe boya. Hivi wewe boya unanichukuliaje? Eh? Mara ngapi nakwambia achana na yule mshikaji? Hivi wewe unanichukuliaje? Unataka niongeaje ili usikie? Wewe hii chata nyingine unajua. Si umeelewa? Hii chata nyingine. Si umeelewa vizuri? Wewe nitakuchafua wewe.
Hivi kaka, hivi nikueleze mara ngapi ili unielewe? Mimi nishakwambia yule mtu mimi simfahamu. Nashangaa tu ananifuatilia. Mimi hapo kosa langu liko wapi?
Wewe ungekuwa mfahamu yule angekubeba beba kama vile kizembezembe.
Kwamba nimependa kubebwa au? Au nimemtuma aje anibebe? Eh? Hivi niongee lugha gani na nyinyi mnielewe jamani?
Tulia wewe mjinga wewe. Alafu unafunguaje kinywa chako na kuongea vitu kama hivyo? Wewe mnyamlenge nini wewe? Eh? Wewe unachukuliaje kwa nisijoka na kibisa, si ndio? Unatuchezea unavyotaka. Eh? Sasa sikiza nikwambie, nakupa onyo la mwisho. Nikikuona na wenye mlenge safari hii na kukata miguu yako mjinga. Na ukinizingua na kutia mibisu ya kila aina. Tembea toka hapa. Usije kunivuruga mimi saizi.
Wasikia Makoba, yule kasha kanyaga. Na kama kaya kanyaga, tunataka tumuonyeshe kwamba sisi kina nani katika kitaa hiki. Lazima tuzae naye. Tunaanza na yule boya, afu tunakuja na huyu digidigi.
Tunamaliza kazi. Hii unaonaje wewe?
Nimeisha. Yule boya tunaanza kumkalisha, lazima tushikishe ukuta. Tunaanza naye, atauselelesha.
Ndo maana yake. Ndo maana yake.